Wala usijali kwa sababu hili ni jukumu letu kwa sasa.
Na jukumu la ulezi kwa hivi sasa ni la kwetu sisi.
Tukiwacha watoto, dunia sisi hapa itatuhukumu. Kuanzia binadamu.
Lakini shemeji, kwani
Wewe koma, mimi sio shemeji yako, nishakwambia.
Angalia kama ni miogo, kama ni ndizi, mje tuchemsheni tuleni hata mje tanjani.
Sitaki nione vile vijipaka vyako kule shamba. Na wala wewe mwenyewe Mwachindi.
Na tikiti yako yangu.
NZUNDA. Hakuna mbambamba.
Kwako. Eh. Hii ni mali yako wewe na wanao.
Hivi vyote hivi vyako.
Tena ukome, huyu mamangu usimnyoshee kidole. Au mpate hata kidogo huyu. Mara kwanza ulikuwa mwanamume mzuri, watunyenyekea, shemeji wanangu. Au kisa mbona baba tukafariki ndio maana tunyanyasa hivi.
Kwa sababu zile mali saibu zinamuhusu za kakie. Ana anaosi yani afiche tu andawezaje kumiliki mali?
Kile ulichokuwa unakiongea ndugu yangu hivi ilikuwa ni pombe au nini?
Mimi ndimi sura ya kazi. Hizi pombe tazenda chochote simu mwenye kichwa changu chizima ku.
Watoto hawa naomba uangalie sana. Hizo haziwezi kutuepuka kama hatujafariki au kama bado tunatembea katika mgongo wa ardhi.
Mama! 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 Mama umetuacha.
Tulia chini, tulia chini, tulia chini.